Yes, bwana, niko na William hapa. Huyu jamaa ukimwangalia tu huwezi kujua au huwezi kutafsiriwa huyu ni shabiki wa timu gani, kwa sababu hapa chama linajionyesha Simba Sports Club, chama ambalo limeanzishwa 1936. Bwana, tuko Chamazi hapa, tumekuja kumwangalia Young Africans akifuzu kwenye michuano ile ya klabu bingwa hatua ya pili, ile hatua ile ya kwanza. Hii ni hatua ya awali kwenda hatua ya kwanza pale ambapo nyinyi mnasubiria hawa wacheze cheze kutane pale.
Ndio maana nasema ni tumekuja kushuhudia. Kwanza msemaji alisema tupendeze, tuvae, tupendeze, tuje tushuhudie.
Msemaji gani? Hapo kuna wasemaji wawili huyu.
Msemaji wa hawa
Wa Young Africans.
Hao Alisema bwana tuvae tupendeze,
Ally Kamwe. Tuje ungevalia kijani ungependeza.
Tuje kupendeza unapendeza muda yani wakati wote. Nguo yoyote. Kwa hiyo nadhani alisema tuvae tupendeze, kwa hiyo tumetii, tumevaa tumependeza kuja kuzindua CAF Champion League. Kwanza CAF haina uzinduzi, na kama ina uzinduzi basi swali kwa Ally Kamwe atanijibu kwamba mwaka jana walizindua timu gani ilizindua CAF Champion League. Mimi nadhani hawa kwa sababu hatua za awali ni hatua za watoto, kwa hiyo pengine labda ni graduation ya chekechea, kwa sababu wako chekechea chekechea. Watu wazima tunaanzia darasa pengine memkwa unaenda kwenye elimu ya watu wazima. Kwa hiyo mimi nampongeza, pengine alikuwa anawaita mashabiki, pia mashabiki wa Yanga bila kudanganywa pengine hawawezi kuja uwanjani. Ndio maana wakaambia mgeni rasmi ni Engineer Hersi ambaye kila siku tunamuona. Mimi nikajua pengine itakuwa kama EFL pale Motsepe awepo na rais mwenyewe wa FIFA. Pengine huo ndio unakuwa uzinduzi. Uzinduzi bwana ulikuwa ni mmoja tu pale.
Lakini Hersi ujue ni nani yule mwenyekiti wa vilabu
vya shirikisho. Sasa kwa sisi kwetu hapa tumemzoea. Sasa kwenye vikao waga anaendaga lini? Maana kila siku tunamuonaga au haina vikao? Itakuwa huko hamna vikao.
Ugeni mkubwa kaka yule Wallace Karia leo yuko hapa, rais wa CECAFA, rais wa TFF, mjumbe wa Excom wa CAF.
Hamna, wamezoea kudanganywa ndugu zetu. Idadi ya mashabiki wenye akili wanapungua. Wenzetu wamezoea kudanganywa. Bila kudanganywa pengine hawaje. Nimekuja kushuhudia ndugu zangu Vital'O hapa leo. Mechi itakuwa ni ngumu sana lakini
Vital'O tena kwa ndugu zako kaka? Kwenye zile chuma nne naona husika.
Kwenye chuma nne mimi sihusiki, ila ni ndugu zangu. Ndugu zangu nimekuja kushuhudia mchezo wao wa leo. Nadhani ni hatua ambayo wanaenda kuaga. Mimi kwa sababu bendera kwenye hizi mechi za kimataifa bendera yetu ya Tanzania inapepea na hata lugha tunaongea lugha moja, hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa. Natamani Yanga waendelee pale walikoishia, waendelee kushinda, lakini wakifungwa nacheka pia kwenye barakoa, lakini wasione maumivu kwamba nawacheka kiasi gani.
Bwana, ukiachilia mbali utani wa jadi, kitu gani kinachokuvuta wewe kuja kuziangalia mechi za Simba, mechi za Yanga? Kwenye kila mechi ya Yanga mimi lazima nikuone.
Mi mechi zote ambazo anacheza Yanga, Simba pengine na Azam, hizo zingine waga siangaliagi. Yanga na Azam najitahidi kama nakuwa na nafasi naenda uwanjani. Kitu ambacho kinanivutia mimi, kabla ya kuwa shabiki wa mpira, kwanza nilianza kuupenda mpira. Baadaye ndio nikachagua klabu ya moyo wangu kwamba Simba ndio inaenda na mimi. Nilianza kuupenda mpira, sijachagua timu bado. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye napenda mpira. Mimi hata kwenye finali ya Ndondo Cup, timu Samatta, timu Kiba, lazima unione kwa sababu naupenda mpira wenyewe. Achana na ushabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo hicho ndio kinachonivutia zaidi. Pia kuna mtu mmoja pale namuhusudu sana, Maxi Mpia Nzengeli. Ni mtu mimi mwenyewe nacheza position kama ile, yani kila nyasi za kiwanja natakiwa ukanyage. Kwa hiyo napenda pia kumuona.
Una enjoy anachokifanya.
Na enjoy sana anachokifanya. Ila alipotufunga pale siku enjoy. Ila anavyovifanya uwanjani kuisaidia klabu kwa sababu yeye ni mtumishi, na enjoy sana. Pia ni mchezaji ambaye anaonyesha kwa nini yupo Young African. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo nimekuja kuwashuhudia ndugu zangu Vital'O, lakini ni walikuwa wanapambana na Mamba nchi kavu, sasa hivi wamekimbilia mtoni wenyewe. Kwa hiyo nadhani leo magoli wanaweza wakamfilisi mama, leo magoli yatakuwa ni mengi sana nadhani. Pengine msemaji wao anaongezea nguvu kwa sababu kwenye vita yoyote anajaribu kuwatoa hofu wachezaji, pengine waje kucheza ili kusudi pengine hata kipindi cha kwanza wakipakipaki basi wawatengenezee Yanga pia pressure ya kwenda kupata pengine labda magoli mengi, lakini mimi nadhani ni maneno tu ambayo yapo. Wanasema mbinguni huwezi kwenda kupanda ngazi, matendo yako. Sasa Vital'O hawana matendo ambayo yanaweza akawazuia Yanga wasipate wawanyime goli. Ukiangalia quality ambayo yuko nayo Yanga amemaliza nayo msimu jana ni quality nzuri sana. Vital'O wako chini sana. Vital'O hizi ndo hatua zake. Hii na inayofuata katoka. Hajawahi kufika hata makundi. Kwa hiyo kucheza na Yanga hapa kuna muda Yanga wanaona kama wanapiga bomu mochwali, afu baadaye wanasema tumeua, lakini ni timu ndogo, ni timu dhaifu sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu leo naona Yanga wanaenda kuendeleza tu pale pale walikoishia.
Bwana, kwa ubora wa Yanga uliosifia hapa, kwa kile mlichokipata kwenye michuano ile ya Ngao ya Jamii, mmefungwa goli moja na Max Nzengeli, maneno yakawa mengi sana. Leo hii wenye mamlaka ya mpira wakisema dabi sio mwezi wa 11 wala sio mwezi wa 10 bwana. Dabi wiki ijayo. Unatamani sasa hivi, yani karibuni hapo kutana na Yanga?
Kwa sasa hivi sitamani kukutana nao bado, na nahitaji muda sana kwa timu yangu. Timu yangu bado mimi naitengeneza, bado kuna wachezaji ambao kwenye usajili tulikuwa tunawaimba. Unajua mpira unahusisha pia macho moja kwa moja. Kwa moja kwa moja wachezaji ambao tumesajiliwa tulikuwa bado hatujawaona ile performance sasa kiwanjani waweze kuturudishia. Sisi tunaamini kama ni wanajeshi kwa sababu wamesajiliwa kuja kwenye jeshi, lakini sasa tunaenda kwenye vita. Je, kwenye vita yule mwanajeshi atakuofa kile kitu ambacho wewe ulikuwa unataka? Naona bado mapema sana mimi kukutana sasa hivi na Yanga, bado wachezaji wangu bado tunatengeneza timu, kwa sababu nimeona performance ya mchezaji wangu, kwa mfano labda MVP, nimzungumzie MVP Charles Ahoua. Nadhani nimeangalia performance yake, nimeona bado ni kiungo ambaye anahitaji kutulia sana na anahitaji muda pia. Sisi kwa wachezaji wetu, mimi kwa upande wangu nahitaji tuwape muda.